Wasanii hata level zao hatujafikia, lakini tumeweza kusupply na kusurvive na kuweka vitu vyetu vyote, kukamilisha vitu vyetu vyote. Imani yako ukiweka kwenye blog utafanikiwa. Mimi kuanzia leo sichezi kwa Marioo, na ukiangalia mimi pia sasa hivi na kazi nyingi ambazo nazipata. Mdogo wangu yoyote, mtu wangu wa karibu yoyote, nikimwona namfanyia mtu kama simjui kitu ambacho si sawa au kitu ni haki yake, na mimi lazima nitamzingua huyu ndugu yangu.
Tokea Arusha hapa ni nyumbani kwa Chino Kid. Sijui nipaiteje kwa sababu wakati napokelewa ama wakati nakuja nimepishana na vijana kama 20 ama 30, lakini naambiwa hao ni zaidi, au sio bana? Wako wengi zaidi ambao Chino pia amekuwa akiishi nao, au sio bana, wakiwa wana enjoy, wanafundishana mambo ya hapa na pale, madansa wengine kina Dogo Noma pia nimepishana nao. Nitajua mengi sana kuhusiana na vijana ambao nimepishana nao, lakini pia nitajua lifestyle ya Chino leo, na wewe ambao unatazama hii utajua mengi sana. Lakini pia nimekuta mama yetu ndani, so ila hapo ambayo Chino yuko naye, kuna mtu ameniambia behind the camera kwamba Anta inabidi ujifunze pia kitu kutoka kwa Chino. Kwa hiyo mimi nimekuja kuchukua darasa pia, lakini madini kibao kutoka kwa Chino. Chino, inakuwaje?
Yes bro. Kama kawa.
We got them.
Eh, we got them, my brother.
Bwana, kwanza pole na safari. Uniambia ulikuwa unatokea Bukoba ilikuwa.
Eh, yeah, nilikuwa na show Bukoba jana, nimerudi leo. Yaani jioni hii.
Siri ya kufunga mitaa ya kule yani ni nini, ama tuna uasili wa huko Bukoba ama nini?
Ah, bana, kiukweli nimegundua kitu kimoja kwamba right now tayari watu wameshanipitisha in short. Wameshanipitisha kwa sababu naweza kusema wameshanipitisha kwa sababu kule jina ambalo lilikuwa sikiki sio Chino tu. Chino, Dogo Noma, sijui Poshi, wote watu ambao tayari wanajulikana.
Na watu ambao nimepishana nao hapo nje kina Dogo Noma na kundi la vijana wengi hapa ndani, huwa tunaishije? Jumba ni kubwa, lakini tunawezaje ku maintain ile peace muda wote, tunaishi na nini, na kila mmoja humu ndani anashughulika na nini?
Wote hawaishi humu. Wengi hawaishi kwa sababu nyumba yao iko Sinza.
Ah.
Iko Sinza kule. Kwa hiyo wakija kama hivi wangu labda nimerudi, wanakuja on time, wananiona zaidi, wanarudi zao kule. Ambao wanaishi humu ni baadhi tu, wengine kadhaa tu, Dogo Noma, Zeus ndio ambao wako hapa. Wale watatu.
Akubali. Lakini pia mama yetu naweza kusema ni mama yetu mzazi, kwa sababu pia mimi ni mama yangu nikuta hapa na nini na nini.
Yes. Yeah.
Sidhani kama wote wanaweza ku maintain hivyo, kuita mzazi, kuishi naye kwenye nyumba ambayo wamejenga ama wamenunua na nini.
Yes.
Kwa hiyo nadhani ni ambako Chino wewe umeweza kufanya hivyo, ama ni kipi ambacho kinakugusa kufanya hivyo kwa mzazi?
Cha kwanza mimi niko kwanza ni mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa na fight na hangaika kwa sababu ya familia yangu. So kama muda umeshafika utaweka familia mbali. Sasa ulikuwa unatafuta kwa ajili ya nini? Ningekuwa natafuta kwa ajili ya watu wengine au kwa ajili ya mambo yangu binafsi, sawa, hapo ningekuwa. Kuna wengine sasa, kila mtu jua anapokuwa anahangaika katika maisha anakuwa na future yake, na mwingine anajihangaikia mwenyewe, na nielewa, ndio maana anapopata anataka kuishi mwenyewe, hataki mtu pale kwake.
Okay.
Unanielewa? Kuna mwingine anahangaika labda kwa ajili ya kuishi na mwanamke wake fulani ambaye anampenda na ushanielewa sijui. Sasa anapofanikiwa atamuita mke wake, atakaa, hataki ndugu, hataki nini. Unanielewa sijui?
Kabisa.
So kuna mwingine ndio kama hivi sisi wakina sisi sasa watu wa familia. Kwa sababu tukae na familia na wanetu tu.
Hivi Chino ni mwenyeji wa hapa? Maana niliona ile clip, oh, si babu nilikuwa na njaga sana kuku kuku na nini. Lakini sikujua ni wapi pale, kidogo nifahamu.
Pale ni Ifakara Goro.
Ambako ndiko umekulia, umesomea pale.
Nilipozaliwa.
Mtu ambaye alikuinspire labda mimi niende mjini nikafanye huu muziki ama nifanye hii dance, kwa sababu najua ulianza kwenye dance, ndio mtu ambaye ulikuwa unamtazamia sana mpaka ukaamua kuja tena kuja kufanya, kama kuna kitu kingine ambacho kilikuleta wewe afu dance ikazaliwa kwenye hicho kitu ambacho kilikuleta.
Hivi ni vitu ambavyo nimezaliwa niko navyo. Ni talent yangu, na hapo bado ilikuwa mpira. Lakini nilikuwa najiona kabisa ni kwamba kuna maisha natamani nije kuyaishi. Nilikuwa napenda maisha ya famous, ushanielewa sijui.
Yeah.
Lakini famous nilikuwa nawaza kwenye hela. Mimi nilikuwa sifikirii kutoboa maisha yangu kupitia kusoma, kupitia kitu kingine. Nilikuwa najiona sasa talent yangu ndio itakuja kunikamilishia ndoto yangu ambayo naiwaza. Ushanielewa sijui?
Ulishawaza kwamba pesa inaweza ikaja kukubadilisha labda tabia na nini Chino, kutoka ulikotoka mpaka sasa hivi, ama bado imekutulizaga Chino yule yule wa zamani?
Hapana, pesa haibadilishi tabia ya mtu. Yaani haibadilishi tabia ya mtu kabisa. Ukiona mtu amebadilika kwa sababu ya pesa, ujue kabadilika Yeye mwenyewe tu.
Ameamua kubadilika.
Unanielewa? Ila tu pesa na kufanya unaweza kama ni mtu mzuri utaweza kucontrol vizuri watu wako, utaweza kucontrol vizuri vitu vyako, sababu ukishakuwa na hela kuna hali ya kusikilizwa pia inakuwa.
Kabisa.
Unanielewa?
Kabisa.
Sijui unaonekana wewe kama ndio mwenye akili nyingi, lakini kutokana na kile ambacho unacho.
Unacho.
So kama ni mtu ambaye una akili utaicontrol vizuri na kwa wenzio na kuishi nao, kuambia sababu si wanakuwa wanakusikiliza, unanielewa?
Kabisa.
Na wanakuwa wanakusikiliza kwa sababu wanajua huyu mtu ana hela, ina maana anachoniambia anaweza kanisaidia nikakikamilisha. So unanielewa sio?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unaona unatumia vizuri opportunity hiyo, washauri wenzio vitu vizuri, wawezesha pale ambapo unaweza, kama ambavyo wana trust. Maisha ndio yanavyoenda, ili hata baadaye usije kujilaumu kwenye maisha yako. Ulikuwa na hela afu watu wakawa wanakusikiliza, ukawa unafanya vitu unavyojisikia wewe ambavyo sio vizuri. Mwisho wa siku una watu wanakuonyesha vidole, ah, jamaa alikuwa kipindi chake mishaona sana, hata mwesha nyosha sana vidole kwa watu. Ah, wewe jamaa, rafiki zangu wako wanaitwa Shedi hao, watoto wa Chapa hao wanaitwa kwa na hela sana kipindi hicho.
Hata wewe ulishaonyesha baba yako.
So kwa kipewa mahela nini, unanielewa sijui, wanakufanya ni kama mbwa yani.
Nakuelewa.
Sasa mwisho wa siku sasa baba yao kafa, hela imepotea.
Unakuwa mtumwa. Da.
Ah, sasa sijui wako wapi wale jamaa.
Kwa hiyo hilo ni fundisho pia.
Yaani fundisho kwa ni nafanya naonyesha vidole, wale jamaa wale. Kipindi na hela wale, alikuwa mieusho kweli. Sasa hiyo sio nzuri.
Utaki kuja kunyoshea kabisa kidole.
Bora uonyeshe kidole, yule brother alikuwa na hela, alikuwa mtu poa sana.
Anasaidia watu nini.
Alikuwa anasaidia watu. Hiyo ina kidogo inakuwa nzuri.
Jumba ambalo unaishi, hii sio nyumba, hili ni jumba ambalo unaishi, magari na nini. Ni huu muziki ama kuna baadhi ya vitu ambavyo Chino labda umetega pembeni vinaingizia pesa ambazo pia labda unalipa kodi ama umenunua hili jumba.
Kitu ambacho kijui mimi na kwa hichi ambacho kimenitokea kwenye maisha yangu, nazidi kujiona kwamba Mwenyezi Mungu kuna special ambao kanibariki mimi, na naamini nitakuja kuwa mkubwa sana zaidi ya hapa kwa leo tunaongea, kwa sababu mimi nimeishi maisha ya kisanii, najua maisha ya kisanii, najua changamoto za kisanii, alafu mimi mwenyewe nimekuja kuwa msanii. Unanielewa vizuri? Lakini vitu vinavyotokea mimi nikiwa kama msanii tofauti na ambavyo nilikuwa naviona wasanii vinatokea. Cha kwanza, kuweza kukamilisha kila kitu ndani ya mwaka mmoja na nusu.
Ambayo ni malengo ulijiwekea.
Yes, malengo actually unakuwa nayo, lakini je, unajitengenezaje? Unanielewa? Yaani huwezi kutoboa kama una idea wewe kusema kwamba mimi natoboa nataka niwe mtu aina hii. Mimi nilipokuwa natoboa, kitu cha kwanza nililenga mafanikio. Mafanikio nayapataje? Ni kujiweka kama level fulani ambayo nakuwa kama kwa mwingine unaweza kuona kama uloko, lakini sio uloko. Mimi nakuwa naingiza hela. Kwa vipi? Kwa kuruhusu kuweza kufanya show katika pub, katika bar.
Ulishapitia hizo pia?
Yaani kipindi mimi nimetoka sasa, ninapotoka hivi nimejitengenezea mazingira kwamba mimi naweza ukaniita kwenye bar yako kanilipa hela yangu vizuri nikaja nikaperform.
Nakubali. Yaani uangalie sehemu ya kufanya, unaangalia pesa.
Sasa wasanii wakubwa sio kama Diamond huwezi kumpigisha Busy Liver, si ndio?
Kabisa.
Lakini kumbe pale wale Busy Liver wana uwezo kumlipa Diamond hela na
Kabisa.
lakini kutokana na sehemu tu labda yeye anaamini. So na wasanii wengine walikuwa wana follow vile vitu. Sasa ni vile vitu kuna wengine vina favor, kuna wengine wewe hawezi kukufavor kwa sababu wewe uko tofauti na Diamond.
Kabisa.
Unanielewa? Wewe unahitaji kuperform hizo sehemu. It kama wanakupa milioni 6 au milioni 7 yako wanakupa, chukua. Ndio hapo ilionifanya mimi sasa nimekuwa na show nyingi hizi. Na nimeingiza hela nyingi. Wanakuja kushtuka sasa hivi. Ndio kuta msanii labda kesho atakuwepo na Yesu, tukaona kesho atakuwepo Busy Liver, sijui kesho sijui nani atakuwepo. Si unanielewa sijui.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nilitengeneza hiyo mapema. Na ndio maana nilipoanza kutoboa show yetu ya kwanza tukapewa Small Planet, tukajaza. Kwa sababu mimi nikaanza kutrust sasa kwenye hizi pub. Wanaita udhamini. Ule udhamini ambao ulikuwa unapelekwa kwenye maklabu na maviwanja. Sasa hivi hadi kwenye club, hadi kwenye pub mtu anaweza akadhamini, anadhamini stage, analipa hela, yule mtu anakulipa msanii na vinywaji vinakuwepo, bia zinakuwa bei rahisi, anauza. Anaingiza mara mbili. Kwa hiyo hata ukikulipa 7 ni mzuri, kwa sababu makampuni pia yamesha believe kwenye bar.
Kabisa.
Kwa sababu watu pia wanajaa na sisi tunaenda tuna perform, wana uwezo wa kumpata msanii. Lakini zamani msanii umpati katika bar, kwa hiyo nini kampuni haiwezi kudhamini kitu chake, labda aje kufanya promotion tu.
Na promotion labda aje na msanii wake, na anaweza sio msanii mkubwa ambaye anajulikana.
Kabisa. Na kuna kipindi ambacho uliwekaga wazi bei ya show zako, sasa baada ya jina kukua kwa haraka sana ukapandisha rate kidogo ya pesa za show.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi jina limekuwa kubwa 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 kuliko, na hapo umezungumzia mambo ya hizo chaka chaka kupiga show na nini. Sasa hivi labda umeongeza tena kidogo na imeongeza kwa siri ama tunafanya vile vile?
Pesa bado iko ile ile, sio chini ya milioni 10 tunafanya show. Sio chini ya milioni 10, sijui. Na tumestiki hapo kwa sababu sisi ni wakubwa, lakini kuna wasanii hata level zao hatujafikia, lakini tumeweza kusupply na kusurvive na kuweka vitu vyetu vyote, kukamilisha vitu vyetu vyote.
Kabisa.
Unajua kukamilisha furaha labda mzazi wako, kukamilisha ndoto yako, kumiliki gari zaidi ya moja, kuwa na hela yako benki, kununua kiwanja, kununulia mamako kiwanja, ushanielewa?
Kabisa. Kabisa.
Sio familia yako, sio bibi yako kama kwa unatamani hapo ukamjengea, yani vile vitu ambavyo unatamani kuvifanya ukiweza kukamilisha ukiwa bado kuna hatua hata ile ambayo kuna wasanii ambao wamenizidi hata mimi kwa jina, lakini maisha yao nimewazidi. Si unanielewa sijui?
Kabisa. Kabisa.
Sasa hiyo ni kitu kikubwa Mwenyezi Mungu, na nikaona haina haja ya kuongeza tena bei kwa sababu nastiki kwanza hapa sasa hivi na focus tena kujinyanyua sasa kwenda tena juu.
Zaidi ya hapo.
Yes.
Hivi Chino alishawaza kuhusu labda niloge nitoke ama niloge nipate show mingi, niloge ili nisiloge. Chino alishawaza hicho kitu?
Nilikuwa nawaza zamani, naona ili utoboe au unabidi uroge, kwa sababu sikuwa unaona wasanii unaoishi nao, unaona anaenda chakatu chakatu, lakini nikasema, nikapata akili tu nikasema hamna, kama naweza nikasali nikatoboa, kwa sababu vitu vyangu vingi mimi nilikuwa naweza kuvikamilisha kupitia kusali tu.
Ulikuwa unaambiwa unawaza.
Nikagundua kwamba kila kitu ni imani.
Kabisa.
Yaani imani yako ukiweka kwenye kuroga utafanikiwa. Huwezi kumkataza mtu usiroge.
Na
Lakini kama wewe unaamini kupitia imani yako kwa kusali, kwa sababu kila binadamu anapoishi anakuwa na vitu vyake anajaribu ambavyo vinaweza kumsaidia kwa maisha. So mimi mara nyingi nikisali nikiwa hata na hapa sina hata 100. Nikiingia juu tu nikisali, kaka alipita hata masaa mawili simu inaita ishaingiza hela, na ndo maisha yangu yote haya nilikuwa na haso naishi.
Nakubali. Ukiachana na maisha ambayo tunaishi sasa hivi, tukio gani ambalo unalikumbuka uliwahi kulifanya mpaka leo ukishikaga ile unakumbuka da, ili tukio kidogo ningetokaga leo?
Yeah.
Kwa kijana ambaye umeasa mpaka umefika hapa, lazima kuna kitu chochote ambacho labda ushaipitiaga sasa hivi kina sana.
Naikumbuka ile kwa gasho ya Selector. Selector kwa mwanangu wewe kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Aka mwanangu Salichi akameniita kwenye show, tulikuwa tuna show Mombasa. Lakini mimi nilikuwa nishajitoa kwa mwanangu Mensen na wafundisha ndugu zake. Umensi si kaka alikuwa anaoa. Kwa hiyo akaniambia mwanangu usaidie mwanangu kufundisha. So unajua ni hela, lakini mimi nikakubali kufundisha bure kwa sababu Mensen nini? Mwanangu nilikuwa naona ananitreat vizuri nikienda nini washikaji zangu. Sasa nikaona Lichi ngoja nimtupe kwenye hili jambo kwa sababu wana washaniomba na wananitegemea mimi hadi siku ya harusi.
Kabisa.
Kwa hiyo nikaiacha hela imeenda Mombasa, nikachukua madarasa kaenda na Mombasa wengine. Mimi nikabaki kwa Mensen.
Ambayo ilikuwa
Lakini mahesabu yangu nikasema mimi sijakubaliana naye kulipana nayo jamaa, lakini nikipata nafasi siku ya kuperform ambayo tutaperform siku ya ndoa, naamini kabisa nitatunzwa.
okay.
Unaelewa? Yaani mimi nilitegemea la kutunzwa, niliamini itanitosha na wanangu nisiwatupe nikawalostisha kwenye hili, kwa sababu mimi ndo alinitegemea na mimi ndo nilianzisha mwanzo mpaka mwisho. Kipindi hicho na mtoto wangu ndo wa kwanza kazaliwa mchanga.
Okay, tutaongelea pia kwenye watoto sasa hivi tumefikisha wangapi, tutaiongelea tu kwa kufikia.
Ana nguo hapo, unanielewa sijui.
Kabisa.
Na mimi sina kitu, lakini nikakubali nisiende Mombasa kwa sababu ya show mwanangu nani? Mensen ya harusi ya kakake.
Messenger.
Kweli kaenda tukafanya harusi. Raundi ya kwanza tumecheza na Mensen, si unajua ile wanaume na wanawake, tumefundisha staili zangu kali, tumecheza tukatunzwa 50,000, 50,
Miela hiyo. 50,000, elfu 50,000. Kenya tulikuwa tunalipwa ngapi?
unaona ikatunzwa 50,000 na marupurupu. Tulipomaliza yule Pamdia akachukua 50,000 nzima akanipa. Watu wote wakaanza kutoa macho sasa, wanaye gang la nani la Mensen walikuwa wanaanza kutoa macho na kuitolea tena macho. Mimi akaza huyu dogo katufundisha bure, kila siku anakuja tumpe nauli. Yeye alotuzwa ni ya kwake teacher, akanipa 50,000. Sasa mimi mwenyewe mahesabu yangu alikuwa ni hayo hayo, kwa sababu Sikutaka mchizi nilipe, nilijitoa, lakini nilikuwa nishajijua nitajilipa ili niweze kusaidia, kwa sababu mimi nilikuwa na majukumu, mtoto wangu ndo kazaliwa.
Nilijua nitatunzwa.
Kama hapo ikaja show ya Messi. Perform sasa hapo Messi washamalizika katikati ya shughuli. Brother nilikiwasha. So unajua niko mwenyewe pale, mara kwanza kulikuwa kuna limit ya kucheza kwa sababu ya wale wengine hawajui vizuri. Sasa nimebaki mwenyewe na Messi, ni mwanangu anaitwa Bof. Tulikichafua, tulitunzwa hela kama takataka. Hela zilikuwa hivi.
Ilikuwa kama ngapi?
Kwa haraka haraka niliona na hesabu niliishia kwenye 300,000. Lakini ilikuwa zaidi ya 300,000. Ilikuwa yaani nafikiri hata 400,000 ilikuwa imefika.
Before hapo kwenye show yote uliwahi kukusanya mkwanja zaidi ya 300,000?
Sijamaliza sasa.
Ah. Tu kwenye tukio eh?
Sijamaliza kaka. Tukio ndio hilo sitolisahau.
Eh.
Unanielewa sio mkubwa? Tuzo ya 300,000. Sasa mimi sikutaka kuleta uswahili. Unajua nacheza pale, hela zinatunzwa, nikasema hapa nikionekana unaokota unaweka mfukoni. Na kwa soso. Kwa tujilinde, kwa tusikize. Hasa wanetu watu wazuri.
Kabisa.
Na anaona tunachokifanya hapa. Kwa baadhi ya mwanangu tukaacha rafiki zake wale wanakuja tena pale. Kaka tunatoka. Mimi nasikimbia na zile.
Akakimbia.
Akakimbia, mimi sijaamini.
Eh.
Blaza akakimbia, basi kama angekuwa na hela anataka hela, angetupa hata laki.
Eh.
Au sio bwana? Kwa sababu sare kila kitu nilinunua mimi, yani niliforce mimi mwenyewe.
Eh. Mhm.
Ili tumtengenezee brother show yake nzuri, na target yetu si ni kutunzwa tupate hela.
Mm.
Mwanangu hata kamnunulie nguo nini, kwa sababu mtoto mchanga.
Eh.
Mzee akakimbia na hela, tunaenda kwao sasa. Na force hela kwa sababu ni haki yetu.
Mm.
Kwa tunacheza, hatukupatana kwa nini basi kama ni hivyo basi tugawane.
Mm. Kabisa.
Sikuwa naamini watu tunaenda pale.
Mm.
Babake amefariki na kumbuka na mama yake amefariki.
Oh. Oh.
Mungu alaze mahali pema peponi, lakini tuchenjia hadi wazazi.
Eh. Oh.
Wakati wale wazazi nakuja pale nafundisha, wanaona bure, sisumbui. Si unanielewa?
Kabisa.
Kwa hiyo wakaona ndugu mtoto wao alichokifanya ni sahihi. Mimi binafsi hata mimi sitokuja kufanya. Mdogo wangu yoyote, mtu wangu wa karibu yoyote, nikimwona anamfanyia mtu kama simjui kitu ambacho si sawa au kitu ni haki yake, na mimi lazima nitamzingua huyu ndugu yangu.
Mm. Mm.
Yaani siwezi kabisa nilete undugu kwenye vitu sio kwenye haki ya mtu.
Kwenye haki.
Sitosubutu. Kiukweli sio muongo, yani ilitokea siku, yani wanasema mademu hawezi kusema vibaya, lakini mimi niliona ni mkubwa, nilikuwa namwamini kwa sababu nikamfuata mama. Blaza ameondoka na hela zote, afu unajua zile mimi sikuplani hata wanilipe, nilikuwa nakuja kila siku naniona hapa, nikawa nategemea hela kutunza, basi hata tugaie hata kidogo.
Kabisa. Mm. Mm.
Tugawane.
Aka
Tuchenjia. Blaza mimi mgumu kulia. Yaani ukiniona mpaka nimelia.
mm.
Hicho kitu kimenipa uchungu, alafu sijui sina uwezo wa kurudisha, ila waga sana naishia kulia afu namwachia Mungu.
Do.
Yaani hicho kitu brother nililia kwa uchungu sana tembea, kwa sababu nilikuwa namwaza mtoto wangu, nawaza vile ambavyo nilijitoa, nawaza vile ambavyo nimeacha hadi show ya Lichi kwa kumthamini mshikaji.
Mm. Mm. Messi.
Alafu nadhani mwenyewe anakumbuka tulikutana, anajiona aibu lakini anakumbuka kile alichokifanya.
Sasa hivi mnasalimiana na Messi na labda mnasalimiana.
Mimi nasalimiana na mtu yote brother, hata mtu ambaye hata anifanye nini hapa.
Baada ya wewe kuwa sasa hapa juu ambapo tunamuona Chino, labda anapiga simu
Tukutana mimi nakusalimia. Aisha nicheka kabisa, akataka tufanye ngoma nini sijui, ana ngoma yake ya piano anataka kufanya. Lakini sasa mimi ndo niko hivyo automatically, yani mtu ambaye yule hakunikosea mimi, alikosea moyo, nafsi yangu.
kabisa.
Ambayo nafsi yangu nzuri kishenzi. Ila mtu akikosea hata nikikuchekea hivi kaka, ukinipropose tufanye kitu chochote angekuta akifanyiki kitu automatically.
Mm. Do.
Na kweli haijafanyika ile ngoma yake, ilikuwa piano alinitumia. Nicheke.
Ukaikaushia sasa.
Yaani jikuta tu nilikuwa najiona nafanya, sina tatizo.
Mm.
Sababu maisha yashapita, lakini
Mpaka sasa hivi umeipea uvivu.
uvivu tu umekuwepo mpaka nimesahau itenyewe kwa alipo hata kwenye watu.
Hivi tuliongea ukasema kwamba sasa hivi show ni nyingi sana. Naweza nikasema kati ya wasanii ambao ratiba yao imejaa sana kwa show, weekend pia Chino kumpata town ni ngumu kwa sababu hata tulikuwa tufanye jana lakini jana ikashindikana.
Yeah.
Siri unadhani ukiachana na hii kukubali wewe kufanya show kila sehemu, siri nyingine iko wapi? Ni huu muziki wa mapiano unaopendwa ama kuna sehemu ambako Chino wewe umewakanyagia au mapromota ama au watu ambao wanakupenda sana?
Unajua brother, kitu cha kwanza mtu anapotaka kufanya naye kitu, kwanza anapenda ile response mtu anavyoipokea, vile mtu anavyokuwa approach kufanya naye kazi, vile unavyompokea. Na sio kumpokea tu, unafanya kazi bora.
Kabisa.
Ni kama mimi ni performance yetu sisi ni noma.
Yeah.
Yaani sisi utoboi mtu yoyote tukutana stage. Nakwambia hivyo kwa sababu nishafanya ni katikati ya majiant na tayari nimeona response ya mashabiki na baadhi ya wakubwa zetu wamekuwa wanatuambia, japokuwa hakuna kitu kibaya ambacho kinaniuma, lakini tunakiacha kwa sababu ipo siku watajilaumu ambacho wanafanya ni kile. Umeona sasa hivi tunafanya vitu vikubwa na wao wanatujua sisi A to Z. Sitaki kulificha, nataka niliongee ili
Sema baba, sema iweke baba.
sitaki kuweka chini. Brother, mimi ningekuwa nchi yoyote au sisi tungekuwa nchi yoyote, kwa hichi tulichokifanya kwa muda huo mwaka mmoja na nusu, kwa hii nafasi ambayo tumepewa na hao wenyewe mabrother zetu wasanii wakubwa, mimi nitakiwa nipostiwe kila msanii.
Lakini kuna baadhi yao
Yaani tunataka tuposti wa feel proud kuhusu sisi, kwa sababu wanatujua tulipotoka na the way ambavyo tumego hapa na the way ambavyo tuna perform, the way ambavyo tumemove kwa kiasi kikubwa. Ilitakiwa watupe moyo na kwa kupost, kwa kurespect. Sio mbaya, iwashushi wao, ila sisi ndio wadogo zao.
kabisa.
Inatufanya kweli tunachokifanya kitu sahihi, afu kina kio.
Matunda yake ndio haya.
Yani wakubwa kweli yani ushanielewa sijui.
Kabisa.
Hata ukiwa shuleni ukifaulu mtihani ndugu yangu, si unajua mama kuna ile hongera. Yaani utafanyiwa kitu na mzazi wako ambacho kinakufanya ni da kweli akili yangu ndio naiumiza shuleni kwa siumizi bure.
Na hapo hapo ulivyoongea hiyo point yako, kama nimekuelewa, kuna baadhi yao wakubwa wana support ambacho Chino anakifanya, lakini kuna baadhi yao nahisi mimi nikuelewa kwamba kama hawanyooshi hivi hawakubali kwamba huyu sasa hivi ameshakuwa tatizo mjini.
Yaani hakuna baadhi, yani itakiwa wakubwa wote, wakubwa zetu. Mfano kama show ya Full Moon Party ni show kubwa East Africa. Ukiangalia hamna wasanii 10 wa Afrika ambao wamefanya ile show.
Okay.
Na sisi hatuna backup kubwa ambayo hata wakubwa zetu ambao wanayo. Unanielewa? Lakini sisi wenyewe kwa udogo wetu tumepata hiyo nafasi, tumeweza kujaza, tumepiga show kali. Inatakiwa kila mkubwa atupe moyo.
Kwamba mmeweza.
Yaani ungeposti tu da oya. Noma sana wadogo zetu. Unanielewa sio bro?
Kabisa.
Kwa sababu sisi tunaishi nao kwa upendo. Hiyo ingetufanya sisi kutupa uhuru kwamba wakubwa zetu kweli wanabariki hichi sisi tunachokifanya.
Kama wanaongeza energy
Sisi tunachokifanya wanabariki. Lakini hivyo amekuwa posti tunakuwa tuna mawazo mengi.
kwamba hawajapenda
Au tunawakosea, au ndio wanachukia.
au tunawakera.
Unanielewa sijui? Sio unanielewa sijui bro?
Kabisa.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe mtu akifanya kitu kizuri hapo akakuwa lazima nitamwongea.
True bro.
Kwa sababu naona haihusiani na mimi, ila na enjoy anachokifanya kwa sababu kiko ndani yetu.
Okay.
Unanielewa sijui? Naona hata Asake alivyojaza uone kila mtu kampost. Kwani Wizkid ni msanii wake Asake.
Kila mtu kapost. Sio msanii.
Lakini sasa vile vitu lazima uvifanye, kupongezana ni lazima.
Kabisa.
Vinaongeza kitu kwa mtu, vinatengeneza usawa, vinaongeza lako ile mimi ninavyo respect my brother ni sahihi kabisa. Ona hawatuchukii, wanazidi kutupa moyo sisi.
Okay.
Lakini mzee babu kabunya. Unaona mwenyewe. Kimya tunafanya mavitu ya ajabu. Mwisho wa siku inakuja ku trend, unapigwa simu tu.
Lakini
Chino umegombana kweli na Marioo?
nimetoka Chuga ujue nimefuata Chino kwa sababu ya makubwa ambayo anafanya. Kumbe kuna watu mko hapa Dar es Salaam alafu amu appreciate kile ambacho anakifanya.
Appreciate. Appreciate. Sasa siku sio huko ndo mtu anajifanya na ku appreciate. Au anataka si umuongelee uko sehemu gani huko ndo anataka umuongelee mtu fulani kwa. Wasije wakalalamika kidogo sababu hata nyinyi wenyewe wakubwa zetu tunawaheshimu, lakini hamtuonyeshi kwamba tunachokifanya na tuko sahihi na mnapenda au yani hatuonyeshi njia na sisi tuendelee kuwa uhuru na wao.
Okay.
Kwa sababu sisi tunawaheshimu mpaka dakika ya mwisho na tuna believe pia kupitia wao na pia tunajivunia. Ndio maana unaona tuko kwenye interview tutaongea brother huyu ni noma, yani tunaongea ukweli.
Kanyoosha.
Unanielewa, tunaongeaga ukweli, yani tunaheshimu Kile ambacho wamekifanya katika hii nchi, tunaheshimu kila kitu.
Kwenye ukweli tunausema.
Basi na sisi tunavyojitahidi tuonyeshe chochote, japokuwa si lazima, lakini ni muhimu.
Kabisa.
Inazidi kumjenga udogo anapokuwa, hata kesho kutwa anapokuwa zaidi, anakuwa bado anajua oh, hawa wakubwa zangu ni wakubwa tu, kwa sababu wamenilea kwa mazingira haya na wao wana mchango.
Kabisa.
Hata kwa vile walivyoniposti tu wamenipa moyo, nikaongelea tukaendelea kukaza, ndio maana tumefika hapa.
Nakubali na
Lakini hicho ndio kitu ambacho tunakosa, kinatuumiza sana.
Hapa umemtaja Marioo kwamba kuna baadhi ya watu wanalalamika Chino sikagombana na Marioo, katoka kwa Marioo, na hiyo ni baada ya wewe kwenye bio yako umetoa official dancer wa Marioo, na nataka nijue hiyo hatua iliyorukwa hapo mpaka hivyo ni nini, pia iweke sawa.
Hiyo sio tatizo kwa sababu kila siku nasemaga nishajua bwana kibao, wewe Marioo leo akiona show na wewe ukiona show unafanyaje? Naambiaga yeye ndo ana control kila kitu. Akisema Chino usiende, twende huko, tutaenda. Mimi sina say, ushanielewa sijui.
Kabisa.
Kwa hiyo mpaka ukiona hivyo ujue kimetoka kwake. Alafu mimi sijaandika kwamba mimi kuanzia leo sichezi kwa Marioo. Nimetoa tu official dancer wa Marioo.
Marioo.
Na ukiangalia mimi pia sasa hivi na kazi nyingi ambazo nazipata, na yeye mwenyewe kakubali kwa ndugu wangu, endelea kufanya kazi zako kwa sababu una familia, una kila kitu ambacho mimi yeye hawezi mimi kumjengea nyumba mamangu.
True bro.
Si unaelewa? Mimi siwezi kumjengea nyumba mama.
Kabisa.
Lakini kupitia hichi ninachokifanya naweza kufanya mwenyewe nikamjengea mwenyewe. Kwa hiyo ni msaada pia tosha kwake kwa nafasi hii kunipa mimi kuendeleza kukamilisha ndoto za familia yangu na ndoto zangu binafsi. Kwa hiyo haikuwa kwa tatizo, ilikuwa ni kawaida. Lakini watu wanataka kutengeneza, yani wameona kama wamepata chance ya kutengeneza mazingira mabaya kwa watu ambao wanatusupport. Inaonekana Chino bwana kashajipata anaanza dharau. Wakati wanaona wewe sijaongea. Wewe brother unaweza ukapropose kitu ambacho hakijaongeleka.
Hayo haifai.
Yaani mtu hajasema kwamba mimi na mahusiano hapa na Elin Oya au
Zari labda.
Nazari. Alafu mtu aseme tu, yani aone tu huyu bwana ana mahusiano na Zari, inawezekana? Inawezekana. Kwa watu watakiwa wasionione nimesema bwana mimi sichezi kwa Marioo. Kwanza leo sipo kwa Marioo.
Kwa hiyo bado tunaendelea pia, ikitokea tunaendelea.
Ile imefuta tu kwa sababu niwe na uhuru wa kufanya vitu vyangu na watu wasibelieve kwamba wanapomuona Marioo lazima na Chino awepo. Ikitokea nimekuwepo ujue imetokea, nikitokea sipo ujue bahati mbaya. So watu wasilalamike kidogo kadharau, kwa sababu ilikuwa mara mbili yake. Najiita official dancer Marioo. Alafu sasa hivi Marioo ana perform sipo. Inaita picha gani?
Inaleta picha mbaya.
Ndio maana
Hapo umeongelea kwa Marioo, najua mlikotokea, ushaongelea mara kibao, lakini pia kuna Dogo Noma amekatiza hapa. Ningeitiwa pia ingekuwa vizuri. Natamani kujua umetoka wapi na uchali, kwa sababu kwenye show umekuwa ukimuongelea sana, unampa kipaumbele sana. Watu wajue kidogo, labda ni ndugu ama ni mwana mmeasota ama ikoje?
ndio unaweza ndugu yangu, ila ni ndugu yangu kwa sasa hivi. Pili ni dogo ambaye nilimkuta mtaani.
Okay.
Kuna baadhi ya watu ambao wananijua mimi tangu akaunti yangu ya kwanza kabla hajaibiwa, waliona the way ambao tangu nilimchukua dogo mara ya kwanza, nikapiga simu kwao, nikamchukua, nikaanza kuishi naye, nikaanza kumtengeneza. Wanajua au sio bwana? So jambo bwana naliongelea sana, pengine naweza kaongea mwenyewe, ila nimemchukua mtaani na pengine angekuwa panya road udogo, lakini nikaona na talent, nimemchukua, nimemtengeneza, sasa hivi huyu hapa anasaidia familia yake, anafanya mambo yake, na enjoy.
Na huwa tunaishi naye hapa hapa ama
Dogo Noma anaishi karibu na mimi siku zote.
wakati mko hapa home, kwa sababu nimeona home studio by the way, alishakwambia bana Chino, mimi nataka niimbe kidogo. Nimeona ulivyoimba umechomoka zaidi kuliko kule ambako ulikuwa una dance.
Mimi vyote naona vimesaidia kunifikisha hapa, dance na muziki. So na mimi pia sitaki kuwa mfinyu wa fursa kwa watu. Wananijua ambao naishi nao. Sijawahi kumzuia mtu kufanya kitu chochote, kila mtu anakuwa uhuru na maisha yake. Simpangiagi mtu kitu mimi. Na hiyo ndio maana ya kumsaidia mtu. Unaweza kumsaidia mtu afaambia usifanye hichi. Sio hapo usifanye hii. Hiyo wewe umsaidie sasa. Kuna lako lingine. Kwa mimi akaamua kuimba mtu yote studio ipo, naambia akaimba.
Kabisa.
Na nitasupport na ndugu zangu, kila mtu afanye kitu ajiachie.
Dogo Noma huyu hapa hivi. Bana njoo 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 kidogo kwa hapa.
Njoo hapa mwanangu, hela simu.
Kidogo kwa hapa mzee wangu. Mambo vipi? Sauti kidogo. Hapo ulikuwa unaingiza vocal, maana Chino kasema hakukatazi wewe kuimba ukitaka kuimba.
Sawa, unajua muziki huo.
Ulikuwa unaimba? Ulikuwa unaimba?
Chino amesema kwamba alikutoa life fulani ambalo kwa mimi hapa alivyoelezea wewe sijui ama sidhani kama binadamu wa kawaida utakuja kusahau. Ni tukio lipi ambalo unalikumbuka mmewahi kupitia mkiwa na Chino pamoja, kwa sababu nasema mmeasote mpaka sasa hivi, yani nakufanya uone brother, mimi napaswa kuendelea kumheshimu kila siku.
Da, yani kitendo cha kwanza yani nimetoka mbali sana kwa sababu mimi nilikuwepo nyumbani siku hiyo. Sasa mwanangu ndo akaja kunifuata, bwana mama, tuingie hivi, umeona? Poa. Sasa mimi ndo kwa sijui sana naenda sema blaza. Blaza mimi tuseme alitokea tu mimi kumkubali kwa sababu mimi kwa nini kuna shida blaza, nikaishi nao yani vizuri, nenda nao sawa, yani ananiambia hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo ni story ndefu sana, yani kama nakuzungumzia ndio hivyo hivyo.
Amesema labda usingekuwa hapa kwake ama usingekuwa naye ama usingekuwa Dogo Noma ambaye tunakufahamu pia umekuwa star sasa hivi, labda ungekuwa mwizi ama ungekuwa panyarodi na nini. Mazingira gani ambayo ulikuwa unaishi before hujakutana na Chino?
Yaani cha kwanza ni mwanzo. Yaani sio wenyewe yani kwa sababu mimi shirika ni ngoma mimi. Kwa sababu unaona?
Sababu kidogo.
Mimi nacheza mpira.
Alikuwa anacheza mpira.
Mimi nacheza mpira, ni mchezaji mzuri sana tu.
Namba ngapi kwa anacheza?
Naweza namba 11.
Wewe kumbe
Umeona? Sasa ndio nilikuja kuingia kwenye kudansi.
Ilikuwaje?
Yaani mwenyewe kwa sababu yaani umeona, yaani kwanza mimi nilipoingia kwenye kudansi ama yaani watu wengi kwanza niliona kwanza kuna watu ambao yani mimi kwa wanakubali na pana support kwa kila kitu. Mimi nilikuwa naenda mazoezini, nilikuwa na wenzangu wananikimbia. Unajua mazoezi ya viungo yale Mimi nilikuwa nakimbia, lakini mimi nilikuwa nakaza kwa sababu nilikuwa nishasema da huku nimezingua sana. Kwa ningie sehemu moja naweza kidogo nikapata upenyo nikaondoka.
Hivi Dogo Noma na umri gani kwa sasa hivi? Maana Dogo Noma ipo siku labda dogo kutoka sasa hivi umefikisha umri gani?
Sio kusha
Miaka 23. Nimeona mkononi pia umelamba tattoo kibao na umri wetu pia ni mdogo, na hii nadhani ulikuwa nao muda muda kidogo. Kila tattoo ambayo umechora ina maana yake.
yote yani ana maana.
Au umeandika na maana. Neno lolote kwa Chino, yani neno lolote zuri kwa Chino ambaye amefanya Noma umekuwa hapa sasa hivi.
Mungu apenda kumshukuru brother kwa sababu kanisaidia nimeishi naye vizuri, na ushawabu kila kazi pia tunakuja huku. Kwa kweli mimi namshukuru sana. Kanisaidia sana sasa hivi niko hapa. Na pia kuna wengine sasa hivi tunapinga sasa hivi.
Mnawafundisha.
Moshkidi.
Moshkidi pia nimeona amekatiza huyu dogo. Moshkidi mmemtoa wapi ama ametokea wapi? Maana mpaka mtu anajitambulisha labda ndiendaga Moshi huko mkamkuta mkaja naye. Chino mwana mtaja sana kwenye mastage anampandisha na nini. Nataka kidogo nijue na historia yake.
Story yake kidogo hata kidogo mimi
Na yani alitoka wapi, mmetoka naye wapi mpaka sasa hivi mko Bennett hivyo kwenye mashow mnaenda wote?
siku kupo show kumoshi kwenda blaza, siku mimi sikuenda kwa sababu kule kuna kazi. Kwa hiyo kwenda blaza kule, kwenda kwenye stage kidogo, kwenye simu yake amemweka blaza. Sasa blaza mbona mimi kamuita dogo afu kama nadhani kama kwa njia fulani blaza akamwambia njoo mbele. Mbele dogo ikawekwa nyimbo, akaonyesha maajabu yake, ndio hivyo blaza akamkubali, akaona da kidogo Dogo Noma kimuongezea na kijana hapo kidogo kuna kitu kinajenga.
Nimekutana na vijana kibao nje hapo na nadhani Chino ataendelea kuwaongeza. Kuna majina pia yanaendelea kuwa yanakuwa makubwa na nini, lakini naweza nikasema kati ya madansa wote ukiachana kina Papi, kina Dadi, kina nani, naweza nikasema Noma kwa jina ndo naweza nikafuata kwa ukubwa hapo hivi. Ushawahi kaa ukawaza labda Chino anapoongeza watu wengi hivi labda nitakosa hii nafasi ambayo niko nayo sasa hivi, ama unaona ni sahihi Chino kuendelea kuweka madansa wengi, kuendelea kuwafundisha, kwenda nao kwenye show, ama inakuwaje?
Yaani kwanza hiyo mimi siwezi nikaongea kitu chochote kwa sababu mwenyewe
Nataka kujua una enjoy hii situation ama
Na enjoy, ndio maana nakwambiaje mimi mwenyewe siwezi nikaongea kitu chochote kwa sababu yaani siwezi nikajua nyuma yangu kabla yangu mimi kuja pale walikuja waliletwa wangapi. Ushaona? Kwa siwezi nikajua. Kwa hiyo mimi na respect hivyo tunaongeza watu kufanya kazi, yaani mradi si kazi iende.
Haina noma. Anaitwa Dogo Noma, tumemkuta nyumbani kwa Chino au sio bana? Nimekuta watu wengi. Kilichonifurahisha zaidi nimemkuta mama yetu pia, Mama Chino na nini au sio bana eh? Sie tuko hapa, story ni nyingi. Sisi tumefika, tumetoka Arusha, tumemfuata Chino. Respect, lakini pia vitu ambavyo anafanya vikubwa, mapinduzi ni makubwa sana kwenye game au sio bana eh? So hatuna budi kuendelea kuheshimu kile ambacho anakifanya by the way, au sio? Sawa, tumepiga mastori mengi na Chino, nimefahamu pia mengi kutoka kwake, lakini kubwa nimefurahi mimi kufika hapa kwenye jumba la Chino mwenyewe. Maisha ambayo anaishi nimefurahia by the way. Love ambayo nimekuta hapa imetawala, imenifanya pia mimi niamini ama nijifunze kitu, kama nilivyosema kwamba nimekuja kujifunza lakini pia kuchukua madini kwa Chino. Mimi nadhani Chino tumalize. Neno la mwisho labda la kuambia ambao wanatazama hii video na wasikilizaji pia wa Mega FM.
Nashukuru kwa sababu Mega FM pia ni redio ambayo inanisupport sana sana sana. Nikisema kusupport, unajua hii ndio maana ya vijana kwamba tunasapotiana vijana, japokuwa tunaheshimu ma legend, tunaheshimu wasanii wetu wakubwa, lakini na sisi vijana kwanza, kwa sababu bila sisi kukua, umeona kama sisi hivi tunavyokuzana wenyewe inakuwa rahisi kupata hata update zetu kwa urahisi.
Kabisa. Kabisa.
Umeona si mmoja tu nimeheshimu, mwanangu anta, ushanielewa.
Kabisa, kabisa.
Lakini mtu mwingine anajiona yeye alishakuwa kupitia vitu vingine, hawezi kuthamini wewe kwamba wewe tu ndio umemfanya amekuwa pale, japokuwa sio kweli. Radio, TV ndio vitu ambavyo vinatufanya sisi tunapata deals. Unanielewa? Sio kwa vile ambavyo mnatusupport, nyinyi ndio mna supply vitu kwa jamii. Kwa ndio maana hata serikali au duniani mnaheshimika kuliko kitu chochote na mnalindwa kuliko kitu chochote, kwa sababu ni watu ambao muhimu. Nyinyi ndio watu muhimu, nyinyi ndio watu ambao mnatoa taarifa. Mtu mwingine hawezi kupata taarifa yote isipokuwa nyinyi. So mimi nashukuru, muendelee kunisupport, tuendelee kuheshimiana, tuendelee kukua, tuendelee mambo yetu na mambo mengine yaendelee.
Kabisa.
Yeah.
Haina noma. Anaitwa Chino, mimi naitwa Justin Hunter au sio bana eh? Enjoy.